Shukran mtazamaji, na furaha sana kuendelea kuzungumza nawe asubuhi hii. Ilikuwa ni mjadala ambayo iliweza kukata na shoka sana, lakini sasa hivi mtazamaji, imefika wakati ambapo tunapaswa kubainisha mambo mawili machache. Niko naye studioni mgeni wangu Annet Marura Masege, natumai nimetamka vizuri, ambaye tutaweza kubainisha swala la mwanamke na maendeleo. Ni mwanamke ambaye amesema kwamba amevaa kofia nyingi, lakini ilifika pahali ambapo akakubali na akaamua kwamba anahisi ni muhimu zaidi aweze kusimama kama yeye ili aweze kusonga mbele zaidi. Shukran sana Ann kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo.
Asante sana Kadzo.
Labda kabla hatujaanzia popote, ni kipi kilikupelekea kusema kwamba unataka kuanzisha kampuni yako ya branding, unataka kusimama kama wewe?
Okay, kwanza kabisa nashukuru kwa hapa.
Naam.
Yes, kusema kweli kitu kilichonisukuma kuanzisha biashara yangu ni kuwa na ile wakati nilipokuwa nimeandikwa, kuna ile unafanya kazi lakini ukiangalia kwa undani unaona kitu kile unachotaka kufanya hasa ni kitu tofauti. Alafu ukiangalia kwamba kile unapoenda, kwa sababu nilikuwa niko katika upande wa sales, yeah?
Mauzo yani.
Mauzo sasa eh. So kila wakati nilikuwa nikienda kwa hawa clients wetu tunaitaje ya clients wetu, unakuta ni kwamba wanakuuliza kama unaweza watafutia kitu hiki kitu kile, na sana sana kile tulikuwa tunafanya nacho sana ni hizi machines. Kwanza nikiwa copycat, sorry, nikiwa kampuni ambayo tulikuwa tuna deal na hizi machines za kufanya printing, uchapishaji, hiyo ndio ilinifanya zaidi kanipush katika kufanya brandi, sababu unakuta naenda kwa hawa clients wangu, unapata wananiuliza unaweza tutafutia hizi ma t-shirts, unaweza tutafutia kitu fulani, unaona. Ndo nikaangalia na nikaona hapo kuna nafasi ya kufanya biashara, na hapo ndo nikaamua wacha sasa niende kabisa kwa undani.
Naam. Wanawake wengi wana relax ama wanajirudisha nyuma kwa sababu wanasema kwamba kuanzisha kampuni ni ghali. Ukiangalia zile pesa ambazo umeweza kuwekeza, na wengi sasa hivi wanasema kwamba hawana pesa ambazo wameweza kuwekeza. Labda urahisi ama ugumu wa kuweza kuanzisha kampuni yako iko wapi?
Kusema ukweli, ugumu wa kuanzisha kampuni yangu mwanzo kabisa ni kama vile unaweza kukuta umepata biashara ambayo ukiangalia wewe huwezi tusema nini, kuimudu, yes.
Kuimudu.
So unakuta ni kwamba hapo kuna ule ugumu ambapo utaenda kama ni mabenki, utaenda kama ni masako, unaambiwa hapana, ukiangalia kampuni yako ndo imeanza, kwa hivyo hatuwezi kukupatia pesa za kufanya hii biashara. Hapo ndo inakuwa ni shida ya kusema ukweli, upande wa pesa ile ya kufanya biashara.
Naam.
Lakini sasa nitasema kwa upande wangu sikukufa moyo. Kuna ile unatembelea hao ambao tayari wako katika hiyo biashara, unaongea na wao. Kama mimi mtu aliyenivuta kwa hiyo biashara na namshukuru sana jamaa anaitwa Fred, ambapo nilimfuata nikamweleza, nikamwambia Fred, mimi nina hii biashara nimepata na mimi ndo nimeanza, unaweza nisaidiaje?
Naam.
Akaniambia Annet, wewe ni mmoja wale wanawake ambapo hujaogopa, umepewa mpaka ile tunaita LPO, njoo. Unaona, akaniambia njoo, nitakusaidia mimi, nitakufanyia wewe, peleka, si kampuni yako ushaisajili na kila kitu, peleka kazi yako, ukishalipwa wewe nilete kile kilicho changu.
Naam. Changu.
Na kuanzia hapo ndo tukaanza kufanya kazi na Fred, na from there ndo yani alinibeba, alinishikilia mkono.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho kinazuia wengi kusema kweli ni ile pesa ya kuanza, lakini nitaambia wengi wasife moyo. Ukijipa moyo, jipe moyo, anza. Maana ukianza kila unaambiwa pale palipo na nia pana njia.
Kweli.
So lazima uonyeshe ile nia, na mimi ile nia ndio ilinisukuma kwenda kutafuta.
Naam.
Yes.
Na pia umeweza kufanya kazi kwenye kampuni nyingi kabla ya kuamua kwamba wacha nijijenge mimi kwanza.
Yeah, nimefanya.
Kwa hivyo labda ni kipi kilisukumia? Maanake huona saa zingine ukiwa umefanya kazi sehemu nyingi kwa muda mfupi fupi, kuna watu wanasema labda una makosa wewe. Ni sawa, unaweza mshauri mwanamke ama msichana pale nje, ukiona hapa hapawezi ama hapa mpagumu, toka nenda pahali pengine.
Ehe. Kusema kweli mi nimefanya kazi, lakini sio eti ni makosa ama kukosana na kampuni ama nini ndicho ni sukumia mimi kwanza biashara.
Naam.
Hapana, ni kupenda pesa.
Ambayo ni muhimu.
Niliangalia na nikaona ikija kwa upande wa mauzo ni kama nina ile talent.
Naam. Naam.
Kwa nini basi nisiende nikajitafutia? Maana unaangalia, nimeenda, nimetafutia kampuni, nimeleta, unaangalia ile pesa umeleta na unaona ninaweza jifanyia Yes, naweza jifanyia zaidi.
Zaidi.
Kile ukikaa ukiangalia matumizi yako mwenyewe, unaangalia unaona nitakuwa nangoja kila siku mwisho wa mwezi bwana.
Haiwezekani.
Hapana. Wakati ukiangalia wale wenzako wameingia kwa jua kali, ile pesa wanatengeneza, ile mshahara unaongoja, unasikia mtu ametengeneza na siku 2 ama 3 ama wiki. Kwa nini ningoje? Na ninaweza. Nikasema wacha niingie. Kikiharibika si nimesoma.
Naam.
Si nina zile makaratasi. Pakiharibika narudi nitafute kwengine.
Lakini bado hapajaribika, nitajikaza.
Pajaribika nitajikaza na ninashukuru.
Nipige picha ya miezi ya kwanza ya tatu ambapo ulivyoanza biashara yako ilikuwaje kuwaje miezi mitatu ya kwanza? Kulikuwa na ugumu ama lifestyle ilibaki ile ile?
Kulikuwa na ugumu? Hapana, kusema kweli, miezi kama 4 ya mwanzo kulikuwa na ugumu.
Aha. Naam.
Ambapo ulikuta kama ile pesa nilikuwa nishachukua nikitoka kazi nilitumia, manake sasa ndo hapo nikimbie nitafute clients, nitoke hapo nikimbie nifanye hiki na hiki kusajili kampuni yangu na nini, unaona vitu kama hizo.
Naam.
Kwa hivyo kulikuwa na ugumu. Hiyo miezi 4 ilipoisha, unaangalia una nyumba ya kulipa, una matumizi mengine kando na nyumba ama nini.
Kweli.
Na ukiangalia pesa ndo hizi zinaisha. Ya, ilifika mahali hata unaangalia mwezi ndo unaisha na rent hujalipa. Unaona?
Naam.
But bado sikufa moyo. Sikufa moyo. Nilirudi kwa familia nikamwambia mimi nimeanza hiki. Na hapa kidogo kuna ugumu ambapo mimi nashukuru familia yangu walinishikilia mkono. Baba aliniambia hiyo ndo unataka mwanangu, enda. Na akaniambia nitakushikilia mkono, nitakufanyia nini? Hii miezi 3 inayokuja mimi nitakulipia nyumba.
Naam.
Unaona? Kakangu naye akaniambiaje, mimi nitakupatia kile kidogo, ila tu tuonyeshe kweli hiki ndo kitu umeamua kufanya.
Naam.
Na utupe ule moyo. Maana nako tukiona pia si kitu ambayo yani kama mchezo, unajua pia sisi tutakufa moyo.
Naam.
Nami nilipoona familia imenishikilia ndo nikajikakamua kabisa. Ya, kusema kweli miezi 3 ya 4 ya kwanza haikuwa rahisi. Yeah.
Maanake tunazungumzia uwekezaji. Uwekezaji kuna mfumo tofauti. Wewe ulichagua kuwekeza kwenye biashara yako na kuisukuma iweze kusonga mbele. Kuna watu ambao watasema kwamba labda yeye si mzuri na maneno, kwamba hawezi convince mtu atakanunue labda kalamu. Kwa hivyo anaona kwamba pale ni pagumu. Kwa sababu sasa hivi tunaona wanawake zaidi wameanza kuembrace ile culture ya kuweza kuwekeza na kuangalia siku za usoni. Labda ni wapi unaweza kumadvise msichana mdogo kwamba itakuwa ni bora zaidi ukawekeza namna hii mbali na kuwekeza namna nyingine?
Okay, mwanzo kabisa ni mtu akae kwanza na aangalie mazingara kwanza, pia aangalie kitu anachopenda kufanya. Manake usiseme sababu Annet anafanya branding, wacha pia nikimbilie branding. Hapana. Manake hii inanihitaji mimi kutoka pale kwenda kutafuta wale wateja, unaona. So kitu ambacho naweza ambia msichana ambaye anataka kuwekeza, naweza mwambia ni kwamba kwanza kaa chini, angalia ni kitu gani ungependa kufanya.
Naam.
Unaona? Angalia nafasi gani we ulionayo kama mwanamke, inahitaji nini na nini kuanza kile kitu unachotaka kuanza. Unaona? Manake usije ukaona uko na maybe Kadzo anafanya hiki ukataka kukimbilia, huwezi jua ni njia gani ametumia kufikia hapo.
Kweli.
Na hapo ndo tunakosea. Ambapo sasa tunaanza ile, maanake nataka kufukuzana na Kadzo nifike pale yuko na picha njia zingine ambazo si nzuri. Unaona?
Naam.
So kitu ambacho ninaweza kuambia hawa wasichana wadogo ni kwamba kaa chini, angalia, nimeona Annet anafanya kitu fulani, nataka kufanya. Hata unaweza muapproach, unaweza mfuata, Ongea naye.
Naam.
Ongea naye, muulize, mimi nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya vile unavyofanya, ni wapi naweza anzia? Tafuta ile, what do you call it, advice. Tafuta advice kwanza, alafu pia uangalie hali yako. Usikimbilie sababu, angalia hali yako kwanza. Na ufanye utafiti zaidi.
Hiyo ndio kitu naweza waambia, mtu asikimbilie lolote. Yeah.
Pia kuna swala tukizungumzia branding ambayo ni kitu ambacho unafanya katika biashara yako kuhakikisha kwamba zile bidhaa ambazo ziko katika kampuni ama mtu binafsi anaweza kuwauzia ama kupata watu wengi zaidi. Labda katika experience yako ni kosa gani wanabiashara wengi hufanya ambao unahisi kwamba ikafanywa vizuri hususan katika branding itaweza kufikia watu wengi zaidi?
Okay, kosa la kwanza nitasema nini? Ni kama greed, eh? Ambapo unakuta wanabiashara wengi kama for example katika branding ni kwamba unakuta wengi wanakimbilia kutaka kutengeneza pesa, huangalii wale wateja wako, unaona.
Naam.
So mimi nikienda kama maybe nimekuja naangalia hii ni kampuni fulani atakunipatia, naanza kuangalia hii ni kampuni ina pesa mingi, unaona. Sasa mi naanza kupandisha vitu, siangalie pia kampuni ina matumizi mengine, ina watu wa kulipa, unaona.
Vitu bei. Naam.
Pia kuna ile si wewe peke yako wamekuitisha, what you call quotation, sio peke yako wamekuitisha, wameitisha wengine pia, unaona.
Naam.
So wewe ukiwa kama watakuweka pale, hata watakulipisha pesa double, mara mbili ya kile wengine wamelipisha, so utakosa biashara, utakosa.
Utakosa, naam.
Pili, kuna lile unakuta mwingine ameaminika na kampuni awafanyie kazi fulani, lakini kuna ile unaenda unawapatia what you call low quality. Sababu ya nini? Sababu wataka kutengeneza, unaona. So huwapatii kile ambacho unajua hiki ni kitu kitawastiri kwa muda, unaona. Ni kitu ambacho watatumia hata wenyewe kama kampuni, wakaenda nacho mahali, kama tuseme ni t-shirt, wakaenda mahali kila mtu akiangalia anafurahia.
Naam.
Sasa kuna ile watu wanatafuta, unawafanyia low quality sababu wewe unataka kutengeneza pesa mingi, unaona.
Mingi, faida iwe kubwa.
Yes, hapo ndo shida ingine ambayo inaangusha kama kampuni za branding, unaona.
Naam.
Tatu, kuna ile kutokuwa na uaminifu, unaona, sababu kampuni imekuamini, imekupatia kazi yake, lakini unakuta na wewe pia maybe hata unaweza potelea na pesa yao, unaona.
Ni kweli.
Yes, hiyo ndo vitu zingine zinaangusha kampuni.
Naam. Sasa hivi tuko katika labda wakati wa social media zaidi unakuta kwamba mauzo yanafanyika sana katika mitandao ya kijamii. Je, imeweza kuathiri biashara yako ama ndio ina thrive zaidi katika wakati huo wa utandawazi?
Kusema kweli ndo imeinua biashara.
Naam, kivipi?
Maana hata tukisema katu, okay, mwanzo tulipoambiwa mambo na kufungwa kidogo ilirudi, biashara ilirudi nyuma. Sababu ya nini? Sababu kampuni nyingi hazikutaka kuspend, hawakujua hapo mbeleni kutakuwaje. Unaona sasa.
Naam.
Lakini nako tulipozidi kukaa, unazidi kupost vitu zako online, eh? Facebook kila siku unakuwa active nini, so kuna wale clients wako bado wanaona biashara hii, biashara iko, unaona.
Naam. Naam.
So kusema ukweli, mimi through social media imeniinua, maanake hata nikiangalia saizi kama 90% ya wateja wangu sio watu najua, sio watu najua, tumepatana kwa mtandao, eh?
Naam.
Ni watu, mtu anaona namba yangu kwa mtandao, ananipigia simu, ananieleza kile anachotaka, tunaenda kwa WhatsApp, tuna discuss zaidi, unaona, tunajadiliana, ananitumia kama ni picha ama ni nini, unaona, na tunafanya biashara, anatuma pesa, tunafanya biashara, mi namtumia vitu zake.
Naam. Naam.
So kusema ukweli, mi kwa upande wangu mtandao umenisaidia sana, umenisaidia pakubwa.
Umekusaidia pakubwa zaidi. Pia hapa naona kwamba unapenda sana kufanya kazi za kusaidia na misaada. Labda hujihusisha na mambo gani?
Yes. Wakati wa masaa yangu kama za ziada, mi kile kitu mi hufanya ni kwamba naenda kama hizi orphanage, nyumba za watoto, naweza kusaidia pale kama kwa kazi zilizo pale, unashinda na wao.
Naam.
Unajua wale watoto pia hawana wazazi, yeah?
Kweli.
Hawana watu wa karibu. Sasa ile wakipata watu wamekuja kuwasalimia, wanashinda na wao, wanawasikiza, unajua pia wanaona kuwa wana upendo. Kuna upendo mahali, wanapendeka, wanatambulika. So ndio kitu mimi hufanya. Kando na hivyo pia kuna Rotary Club, yeah? We do that. Tunaenda kama tunatembelea maybe wale walemavu, unaona, watoto ambao wako on the streets, tunatembelea vitu kama hizo. Hizo ndo tunafanya sasa.
Ndio unafanya wakati ambapo haufanyi kazi yako ya uchapishaji, labda weekend.
Yeah. Wakati sifanyi, yeah. Wakati wa weekend hivi, yeah.
Kuna taarifa hapa nahisi kwamba unaweza labda ukachangia kama mwanamke vile vile kuhusiana na maswala ya zile vitambaa ama sodo. Wasichana wa miaka kidogo tu katika kaunti ya Kwale, ya Kilifi, kumradhi mtazamaji, wamepachikwa mimba kwa sababu ya kukosa mia ya kuweza kununua hizi sodo.
Yes.
Labda ukisoma taarifa kama hii, kama mwanamke, kama mtu ambaye yuko katika uwekezaji, ni kipi kinakuingia akilini?
Kusema kweli hili ni jambo la kusikitisha. Maanake kusema ukweli, wasichana wetu hata si Kwale peke yake, tuseme Kenya nzima sofa, hilo ni janga ambalo linakumba wasichana wadogo na ni kitu cha kusikitisha sana na inahuzunisha, sababu ukiangalia kusema kweli, mi kwa upande wangu mimi hata kile ningetaka kusema ama kuomba hata serikali yetu ni kwamba vitu kama hizi mpira hizi si vitu zinafaa kufanywa za bure.
Naam.
Manake mtu kwenda kitendo kama hiko ni starehe ya mtu, lakini vitu kama hizi sodo hizi ni vitu ambazo zinahitajika kwa wasichana.
Ni starehe. Kweli.
Hizi ndio vitu zinafaa kufanywa za bure. Hizi ndio vitu tunafaa kung'ang'ana tuhakikishe kila msichana amepata.
Naam.
Unaona?
Naam.
So kwa hivyo vitu kama mpira, tafadhali kama serikali inaweza wabadilishe. Wanawake wenzetu walio katika serikali tafadhali, wale walio katika parliament tafadhali wangeza wapigane na hii kitu. Waweze kufanya hizi vitu kama sodo ndio zipate kuwa za bure, ili wasichana wapate kusaidika, maana ni kitu ya kusikitisha. Lakini kwa upande mmoja naweza sema kama mi kutoka Taita nafurahi kuwa kuna jamaa ambaye mi najua anaitwa Roger Ngo. Ameanza hiyo program ambapo kama alituhusisha na ako na group yake, so ye muda baada ya muda kama monthly anakuja tena anatuambiaje, ningependa munisaidie kama mtu anaweza leta kama ni hizo packet zenyewe nileteeni, kama ni pesa tuma, ambapo sasa yeye anakusanya, alafu sasa na wale wenzake alio nao Taita anaenda sasa katika vijiji, makanisa, mashule na kusaidia wasichana.
Naam.
Maanake hiyo ndio njia mwafaka peke yake.
Naam.
Na mimi ningependa kusema pia wanawake tushikane. Tusikae chini na ni kama kuassume au watoto ama kuna watu wanaweza wasaidia. Hapana, tushikane kutokana na kaunti zetu, ama kama ni zile mashule tu umesoma kitambo, unaona vitu kama hizo, ama kama ni mtaa wetu ule tunatoka nyumbani, tushikane wale ambao tunaweza kile kidogo kidogo tunaweza.
Naam.
Manake mi naweza sema kwa siku useme wacha niweke shilingi 50, hii shilingi 50 ikifika mwezi hiyo si ni 1500.
Naam.
Hiyo 1500 tayari hizo ni paketi ngapi?
Ni nyingi.
Paketi 30.
Kweli.
Unaona, tukishikana hivyo kama watu 10, paketi 30, hizo ni paketi 300.
Naam.
Paketi 300 tutakuwa tumesaidia watoto wangapi?
Ni kweli. 300.
Ya, kila mwezi.
Kweli.
Maana hilo ni jambo la kusikitisha kusema ukweli. Naangalia sana wanaume wame take advantage. Ha? Wana kudanganya hawa watoto. Ni kitu ya kusikitisha kusema ukweli.
Naam. Napenda kauli yako kwamba ingekuwa pia wanawake wakachukua jukumu la kuhakikisha hata kama ni kumuidentify mwanafunzi mmoja ama wawili na kuhakikisha kwamba kila mwezi anapata vile vitambaa ambavyo vinatakikana, anapata zile sodo, basi nadhani kwamba tutakuwa tumejenga zaidi.
Yes.
Maanake nahisi kwamba ukimwangalia msichana ama mtoto katika jamii ile, atakuja kuinua ile kaunti.
Yeah. Ni kweli?
Saa moja akisonga mbele lazima ataivuta juu.
Ni kweli? Ni kweli?
Ndio.
Ha?
Kwa hivyo ni muhimu aweze kusoma kama yule mtoto wa kiume, sio?
Ni kweli kabisa, tena kabisa. Manake ukiangalia mwanamke, sisi wana zile hisia za mama.
Kweli.
Kusema kweli. Manake mwanamke hata ukiangalia hata aolewe wapi, kwao hasahau.
Ni kweli.
Unajua ni kweli mwanamke hasahau kwao.
Ni kweli.
Kwa hivyo hata ukiangalia pale wakiamsha wale wasichana katika kijiji, katika kaunti, wale ni watu hata waende wapi hawatasahau kwao.
Ni kweli.
Wengine wetu tushatoka kaunti zetu, lakini bado tunafikiria bado roho iko nyumbani.
Roho iko nyumbani.
Kuna ile baadaye lazima utaambia mme, bwana ile kidogo acha nivuke kidogo nikaone nyumbani kukoje.
Naam.
Ni sababu ya nini? Maana ukiangalia kama hizo projects ndogo ndogo zinaendelea nyumbani tukihusishwa, ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu bado tunapenda nyumbani. So mwanamke akiamshwa, mwanamke akiweza kuinuliwa, kusema kweli pia na yeye haachilii nyuma.
Kweli.
Ataamka na Ile uwezo wake anaoweza, unaona?
Atainuka na kuinua zaidi nyumbani.
Yeah, ni kweli.
Tukirudi kwa masuala ya branding na kuinuka na kuinua zaidi, kuna watu wanahisi kwamba branding kidogo ni kutumia pesa vibaya.
Ehe.
Yaani unaona kwamba kama ni poster nitatengeza tu, maanake siku hizi pia tuambiane ukweli, na teknolojia imefanya vitu vingi sana vikawa rahisi. Kuna app unaweza kudownload ukatengeneza poster. Kuna app unaweza download ukatengeza template. Kwa hivyo yako tu inabakia kwenda kuchapisha na kazi imeisha.
Ehe. Ehe. Uh-huh.
Umuhimu wa proper branding uko wapi?
Uh-huh. Umuhimu wa proper brand ni kitu cha kwanza, eh?
Naam.
Tutasemaje, hiyo ndo njia ya kuvutia pesa. Sababu ya nini? Nikwambie Kadzo, eh?
Naam.
Mimi nimevaa t-shirt ya kampuni yangu, eh? Nimetoka pale nje, kila mtu anaangalia, eh? Unajua kuna ile what you call curiosity, eh?
True.
Manake mi nitaangalia ile t-shirt Kadzo amevaa imeandikwa nini, maanake inavutia. Nitaangalia, oh, imeandikwa Macventures. Macventures ni nini ama inahusisha nini? Ningetaka kujua.
Kujua.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo tayari ishanifanyia marketing. Unaona, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, brandi inajenga jina. Kuna ule uhusiano kati ya ile kitu na client wako, eh? Unaona, kuna what we call emotional touch, eh? Unaona, so kuna ile kunakuwa na uhusiano, ndio maana unakuta kuna kampuni zinaendelea sana kwa sababu ya nini? Wamejitoa sana katika branding, wamejibrand sana. So unakuta kuna ile emotional touch, eh, katika ile kitu na wanunuzi wao, unaona. Kwa upande mwingine pia branding inakusaidia ambapo ni kama unafikia wale walio hata kwa umbali, manake si kila mtu utasema kwa teknolojia amefika, unaona.
Kweli. Naam.
Manake kuna wale ndio simu ziko za smartphone, utapata mtu ako nayo, lakini yeye anajua tu ni kushika na kukata simu.
Na message ya M-Pesa.
Kusema kweli, kuna mtu hata kusoma hizi soma mwingine, maanake unakuta mwingine hata ako na simu ndio ataenda kwa mtu wa M-Pesa na amwambieje, amwambie hebu angalia, nimeambiwa nimetumiwa pesa kiasi fulani, wazanitolea.
Ni kweli. Naam.
Kwa hivyo si kila mtu ambaye anashikilia ile smartphone ako sawa, unaona, ati anaweza itumia inavyotakikana, hapana.
Naam.
Unaona, so katika hiyo branding pia ni kufikia hata wale ambao hawana zile njia za teknolojia ambazo zinaweza wafikia, unaona.
Naam.
So kwa hivyo ina promote brand ya mtu, ina promote product ya mtu. Yes.
Ukizungumzia promotion of product, tuangalie biashara ndogo ndogo ambazo naamini zimeweza kuchipuka sana hususan wakati huu mgumu. Biashara ndogo ndogo, kuuza mabuyu, kuuza viazi, kuuza vitu vidogo vidogo pale nyumbani.
Ehe. Ehe.
Umuhimu wa branding katika biashara ndogo ndogo, manake ile ni biashara ndogo ambayo labda tutasema hawawezi tengeza kama ni t-shirt, hawawezi tengeza, labda ni vipi ambavyo unaweza fanya branding kuhakikisha kwamba yale mabuyu yako, ile achari yako, ile birimbi yako ukiwa unaiuza itaweza kusambaa zaidi kupitia branding?
Ni kweli. Okay, mi nasemaga kwa kitu kidogo, maanake ukiangalia kama hizi biashara ndogo ndogo, mi huambia hivi, kitu cha kwanza kabisa uwe na kile ambacho tunakiita logo.
Naam.
Hiyo tayari inakutambulisha, na kutengeneza logo inaweza kuwa as cheap kama hata 300.
Kutengeza logo?
Yes.
Naam.
Tunatengeneza, manake mi mtu akinikujia, manake napataga hiyo watu wamenipigia na wananiuliza, Annet, mimi naanza biashara kama unasema ya mabuyu, ya kuuza hizi sabuni watu wanauzaga, wanatengeneza kwa nyumba wanauza. Mtu ananiambia hiyo ni biashara yangu, lakini ningetaka kuiendeleza.
Naam, naam.
Annet, unaweza nisaidiaje mimi kama mwanabiashara mdogo? Unaona, mimi kitu cha kwanza mimi huambia mtu, tujaribu tutengeneze logo.
Naam.
Maanake tayari mi nikiona logo fulani, tayari mimi nataka kujua hii logo inajihusisha na nini, inajihusisha na kitu gani, unaona.
Na kitu gani? Kweli?
Maanake mimi hata nikisema kama leo hii nimetoka nipate wanauza mabuyu tuseme, nimpata mabuyu ya huyu na ya huyu, lakini kuna hii mabuyu tayari ina logo. Unajua kuna ile inaletaga kama uaminifu. Uaminifu. Unaona ni kama huyu, kusema kweli, huyu ni wa ukweli, huyu mwanabiashara ni wa ukweli, huyu mwingine hakuna lolote. Kuna vile unasema inaweza kuwa ninunue kitu na si kizuri, lakini huyu kumaanisha kuweka logo amejiamini, ni kitu
Si kizuri. Naam.
Kitu kinatambulika.
Inatambulika, unaona?
Naam.
So kwa hivyo mimi hata mwanabiashara mdogo kutengeneza logo tunawatengenezea hata na 300 tunawatengenezea.
Naam.
Ukimtengenezea pale kisha unamwambia kuna hizi ma stickers, tunaziita stickers. Stickers unakuta akiekelea kwa wale mabui yake, hata mimi nikinunua nitaenda nikule niache ile kitu mahali, ama hata iko kwa nyumba. Rafiki yangu kesho anakuja, anaona ile container iko imebeba mabuyu, anaangalia, unaona tayari ashaona namba na maybe ameaonja pia, si ameona utamu wake, eh?
Naam. Mhm. Kweli. Mm.
Tayari nisha promote kwa sababu ile namba pale iko, si atapiga.
Atapiga.
Nitamwambia hata ukipigia anaweza kutumia pale huko. Na hizo stickers hata kutengeneza unakuta katika mita moja ambayo mita ni 600, eh?
Mhm.
Mita moja unaweza kuta hata ndogo ndogo tu unaweza pata hata ziwe 300. So angalia, unaona inakuwa kama 200.
Ni kweli.
So kama unakuta logo tayari imechukua 300, sticker imekuchukua kama 600, unaona tayari hiyo ni chini ya 1000, unaona.
Naam. Mhm.
So mi huambia hawa wanabiashara wadogo kuwa na 1000, hata 1000, tafuta 1000 ama tafuta hata hiyo 500 kwanza, njoo tuketi chini tuone tutaanzia wapi.
Wapi?
Lakini huwezi sema ati unakaa nyumbani watengeneza tu vile vitu kiolela tu hivyo, unauza tu hivyo bila hata any brand, alafu ungoje ati uamke.
Mhm. Mhm.
Kusema ukweli, lazima ujitume, lazima ujitume.
Lazima ujitume.
Na ni ile kidogo tu, ni ile kidogo ndo nasema pale mtu ana nia, mtu mwenye nia, kama nilivyosema mwanzo, mtu mwenye nia basi atapata njia, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mtu kama huyu anakuja anakuambia, mimi bwana yangu ni bajeti yangu ni hii, tafadhali nataka kuendeleza hii biashara, tutaanzia wapi? Then pia kitu ingine mimi encourage, wana encourage wana biashara wadogo ni kwamba tumia mtandao uwezavyo.
Naam.
Facebook, enda pale, fungua peji yako, Eka vitu, posts, post.
Mhm. Mhm.
Siku hizi kuna groups nyingi sana. Kuna groups kama hizi za women empowerment ziko hapo, kuna sijui thriving businesses ziko hapo, kuna sijui African Women Trade ziko hapo, unaona.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ukienda pale kuna nafasi wanapeanaga siku ya soko, unaona. Unaenda pale kutumia peji yako, una post pale, unajua umefikia watu wangapi?
Mhm.
Watu wengi sana.
Naam.
Na hapo ndo watu julikana. Manake mimi kusema ukweli, ile bidii yangu ya kuwa katika mtandao ndo imenisaidia sana pakubwa.
Naam.
Manake nikisema kuna wengine wanafanya branding na wako, wako juu, wako juu, lakini wengine ushangaa, wenzangu ushangaa, maana wananiambia Annet, si eti kwamba uko juu, si eti pale umefika kabisa, lakini mbona hawa unapata hawa watu vipi?
Wako juu zaidi. Mhm. Hukosi.
Naambia pia niko active, maana kuna mwingine maana wameandika kwa kampuni, maybe kampuni inataka kufanyiwa kitu, pia wao wana watu wao pale, wale wa marketing department, wao huenda hata kwa mitandao na wakaangalia kuna kampuni hii imepost, kuna kampuni hii imepost, and then wanawa approach, unaona.
Mm. Mm. Mhm.
So lazima mtu awe at least active in this social media. Hiyo ndo njia moja ya kusaidia. Pili, jibrand.
Mhm.
Hata unaweza tengeneza hata t-shirt yako hata moja.
Mhm. Ikawa kaukankuvae kila siku.
Kama kuna jamaa nilimbrand ya t-shirt ambaye ameandikaje the cakes guy.
Naam. Mhm. Mhm. Ah.
Unaona, sio kila mtu akiangalia kwa
Kwa hivyo ukipita mtu akiwa ana fikra za keki anakuona wewe.
si anakuona wewe.
Kweli kweli.
Unaona?
Mhm.
So hiyo yake tu peke yake. Juzi juzi ameniambia aje, ameniambia nataka uniongeze kofia zingine mbili mpaka watu wengine wale watakuwa wananisambazia huku na huku. Si unaona?
Naam.
Pole pole anakuwa tayari ameandika wawili na alikuwa peke yake akizunguka na ndoo yake na keki zake.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Naam.
Lakini watakuwa wanajua the cakes guy ndio yule anapita.
Naam.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo ni muhimu katika kila biashara uweze kuwa na ile brand.
Yes.
Jitambulishe, yani kitu fulani kikipita unajua kile ni cha Kadzo kile.
Jitambulishe. Ehe, bas.
Tuende kwa personal branding.
Ehe.
Umuhimu wa personal branding. Manake saa zingine huhisi kwamba ukiingia katika ofisi yoyote ama ukiingia pahali popote lazima uwe umejitengeneza wewe mwenyewe ili uweze ukaingia na labda hata ukasikika.
Ehe.
Labda utupe kama siri tano ya personal branding. Manake ni muhimu saa zingine hata labda sio biashara unauza, Labda ni wewe mwenyewe umeingia pale unatafuta kazi, una pesa, paswa ujibebe vipi?
Ehe.
Maanake uhisi saa zingine kuna mtu bongo lala haelewi hata ile kazi afanywaje, lakini kwa sababu ya vile ambavyo ana confidence, vile ambavyo amejibeba, ile aura ambayo ako nayo akiingia pale ndani, wanasema this is the guy for the job.
Ehe. Ehe.
Maanake anataka kampuni yake, sura yake iwe ni mtu confident. Huko mbele mbele atajitetea kwa kufunzwa, lakini kwa vile ameingia pale ni kana kwamba anajua na hajui, wanaona kwamba huyu kidogo packaging yake iko sawa.
Ni kweli? Eh.
Labda tupe zile siri ambazo mtu anaweza tumia kuhakikisha kwamba akitembea yeye pia ni brand. Hajavaa shati, hana bana, hana stika, lakini yeye mwenyewe ni brand.
Okay, kitu cha kwanza kabisa nitasema ni kujiamini.
Naam.
Kujiamini ndo kitu ya kwanza. Manake mi nitakuja kwako Kadzo, eh? Anakuja, oh, unauza kitu, Hata vile unavyoona ninakuja, maybe unaniangalia unaona, ah, huyu vile amevaa smart hivi, nitawezana naye, unaona tayari umejiingiza uoga.
Naam.
Lakini ukijiamini unasemaje, ah, hata aje nani, hata aje rahisi, naweza muuzia, then utaweza. So kitu ya kwanza katika biashara yote ama mahali kote unakwenda, hata kama ni kutafuta kazi, ni kujiamini. Kitu cha kwanza ni kujiamini. Kitu cha pili, unavyojibeba. Si lazima ati nivae nguo ya 10,000, eh, ndio nionekane.
Naam.
Hapana.
Naam.
Nairobi hii kuna mtumba mpaka ya 100.
Kweli?
Ha?
Kweli?
Tena niokote mtumba wangu pale mzuri, nivae, tupatane pale mbele na Kadzo, na mimi niwe mbele. Naona?
Ni kweli?
Ni vile kujipresent, vile nilivyojibeba yani, unaona?
Naam.
Hiyo ni kitu cha pili sana. So kujiamini, na kitu cha pili ni vile unavyojibeba, unaona?
Naam.
Na vile unavyojiweka, unaona? Kitu cha tatu, ha, ni tasemaje? Kule kuongea vile unavyoongea, the courage, eh? Kuna ule unavyojiongelea, unaona? Wakati uko mbele ya watu, eh? Pia inasema a lot kuhusu wewe, unaona?
So unapaswa uongee vipi vipi? Unajua nishasikia mtu anakuambia the way you present yourself.
Ah. Aha, aha.
Sasa mtu anafaa kujipresent kivipi? Ni sauti, tone, maanake kuna mtu ambaye labda soprano iko juu kama Kadzo Mungela. Kwa hivyo
Hapana, si in terms of sauti ama nini.
Naam.
Okay, mi nimekuja na kuongesha, naanza kuongea, mimi naitwa ni, unaona tayari mtu atakusikia kweli, anaona ni kama una ule uoga, eh?
Naam.
So ongea, ongea usikike, usiogope hata kama umekosea, ongea. Eh?
Naam.
Unaweza kuta hata wewe ujue kabisa wapo umekosea, lakini mtu ataangalia hata hiyo kitu itampita, manake yeye alikuwa anaangalia vile unavyoongea, ajikuta hata vitu zingine hakusikia, unaona?
Ni kweli.
So pia tutasema eloquence, unajua yani ile usikike.
Ni kweli.
Yes, usiogope, usiogope.
Usiogope.
Eh? Ondoa uoga, weka uoga kando.
Naam.
Ah, nitasema kitu nyingine pia nako, nitasema ni kuwa ambitious, ama nitasema nini Kiswahili?
Ehe.
Yes, ambition. Kwa sababu mimi naweza kuja na Kadzo, nikuja makaratasi yangu nikiangalia maybe ni mtoto ambaye nishamaliza tu kidato cha 4 peke yake, si ndio?
Kweli, kweli. Naam.
Lakini hii kazi inataka mtu ambaye ameshaenda college. Lakini ninavyokuja najipoza naambia, yes, najua kazi hii inataka na mtu amefika kiwango fulani, lakini mimi nimefika hapa, lakini madhumuni yangu ni kufanya hiki na hiki na hiki. Sikuweza kufanya kwa sababu ya ABCD. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo pia ni ile kuwa ambitious, ile unaweza kuonyesha how ambitious you are, unajua pale unapojipresent kwa watu tayari pia inakujenga.
Naam.
Kwa mfano naweza sema kwa mfano kama kuna msichana mimi ninayejua ambaye saizi ukiangalia ni manager mkubwa wa bank, ha? Hapa Kenya, lakini akiingia hiyo bank aliingia kama cleaner, akakuwa messenger.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Alikuwa amemaliza tu kidato cha 4.
Naam.
Unaona?
Naam.
Akiwa hapo ndani akaongea na mkubwa mmoja, akamwambia mimi ningependa sana kuwa kwa hii kampuni kama tela, lakini mimi nilifika kidato cha 4 na hiki ndo nilipata. Unaona? Hiki ndo nilipata, lakini kwa sababu ya pesa nyumbani ibidi nitafute kazi hii, manake hii kazi pia inanisaidia kusomesha ndugu zangu wadogo nyumbani, unaona?
Naam. Waliokuwa nyuma. Naam, naam.
Sasa mimi ilibidi nisimame hapa sababu mwenzangu nyuma anahitaji ile pesa pia naye aweze kufikishwa kidato cha 4. Unajua mpaka kufika kidato cha 4 hapo ni kumtegemea mzazi kabisa, most of the times ni kumtegemea mzazi.
Kweli. Kweli.
Lakini kusema mambo na college bwana, hapo mtu anaweza jifanyia sasa.
Unaona, anaweza jifanyia.
Naam.
Kwa hivyo sasa huyo msichana naye akaangalia, akaongesha pale, akamwambia, kwa hivyo umefanya hivi, ungetaka kufanya hivi, hasa si tunakuanzisha kozi, lakini tukikupatia kazi tutakuwa tunakata.
Mhm.
Na saizi ukiangalia, kwa sababu ya nini?
Naam.
Kwa sababu ile ambition, saizi ni manager.
Mhm. Mhm.
Na kuambia story yake unaweza kaa. Watu ambao umjua wanamwangalia hivi na wanashtuka. Yeah?
Kweli.
Kwa hivyo ni kujituma.
Mhm.
Kujituma kusema kweli.
Na kujisukuma kabisa.
Kujisukuma kabisa.
Mhm.
Wacha mengine kando.
Kweli.
Mengine yatakuja.
Mhm.
Mengine yatakuja. Hakuna ati wakati tio vile si usemaga ati saizi mi bado ni mdogo, acha nifanye hiki na hiki, ikifika miaka fulani nitatulia nifanye hivi. Jisukume saizi, mengine yote yatakuja.
Mhm. Kwa hivyo uanze kwa sasa.
Anza sasa.
Cha tano, maanake hizo ni nne. Ama hiyo ndo unaweza fanya bila malipo.
Now, cha tano naweza semaje?
Mhm.
Tasemaje? Ni kama hiyo kujituma, ni kama vile for example like kujituma in terms of okay. Hiyo nini inanitoka.
Sema tu kwa kizungu tutaelewa.
Imenitoka.
Ehe.
Ni kama vile kujiingiza kama hizi voluntary services, eh?
Mm.
Unaona, pia hiyo ni kama create networking.
Mm.
Unaona, networking.
Mhm.
So that already builds even your confidence. Unaona, inakujenga.
Mm.
Kufanya vitu kama tuseme kwa mfano ungetaka kufanya kama kwa bank, si ndio?
Naam.
Unaanza hata pale, unaweza kuwa maybe kuna duka pale mtaani. Unajua pole pole ndio hapo mtu huanza skills kama hizo. So usidharau kazi yoyote.
Mhm.
Anza na kile kilichoko kwa wakati ule.
Kweli.
Unaona, kilichoko wakati ule tayari hiyo ni kama part of unajitrain.
Mhm. Mhm.
Eh? So personal branding pia ni ile usichague.
Naam.
Usiwe mtu wa kuchagua sana, eh? Maanake inaweza kuwa kuna kutumia njia hii ili ufike pale uliko.
Kweli.
Unaona, ama ukianza njia hii uje ujue kumbe mi nafaa kuwa hapa. Maanake kama mi naweza sema for example, mimi nilisomea BCom Finance, but kusema ukweli sija practice anyway.
Mhm. BCom Finance.
BCom Finance, Bachelor of Commerce Finance.
Kwa hivyo labda wewe ulitakikana kuwa kwenye banki ama kwenye kampuni yoyote, lakini ukifanya mahesabu ya pesa.
Yes. Yes.
Ehe.
Lakini hata siku moja sijawahi, manake wakati ule sasa nikiwa bado ninasoma, hapo ndo kuna maneja mmoja wa Safaricom, oh, sorry, maneja mmoja wa kampuni
Naam. Mhm. Wa kampuni. Aha.
akaona bidii yangu na akaona kile ninachoweza kufanya kwa upande wa mauzo, na hapo ndo aliniambia tutakuchukua uingie upande wa mauzo.
Mm. Mhm.
Na hapo ndo mimi nikaja nikajua, kumbe hapa ni kama hapa ndo talanta yangu iko.
Mhm.
Unaona, kumbe naweza uzia mtu hewa damu nilipe.
Kwamba waweza uzia mtu hewa. Na utapata shilingi.
Unaona, na kuanzia hapo ndo ilikuwa mwanzo wa mimi kufanya kazi upande wa mauzo na upande wa hasa hapo ndo ikaja pia branding ikaja ikashikia hapo.
Pasi na kujua kwamba hewa ni bure. Naam. Mhm.
Yeah, so kuanzia hapo mimi nikafanya upande wa mauzo, nikafanya kwa kampuni tatu, nikafanya kwa upande wa bima.
Naam.
Kwanza nilipoingia bima, so unajua vile watu wanajuaga story na bima, ukiangalia hivyo kila mtu anasema Yeah.
Mhm. Unakimbia the opposite direction. Kuna namba hata tumeweka block. Ikipiga inawaka red.
Unaona, watu walishtuka, maanake mimi niliingia kama mgeni paka mtu akaniambia, "Hey, Annet, hapa una so much potential."
Naam.
Kwa sababu ya nini?
Mhm.
The confidence I had. Unajua, niliingia hapo ile na nikasema hata kama watu wanaonaga ni ngumu, nitafanya.
Mhm. Utafanya.
Na nilifanya.
Mhm.
Na mimi katika mwezi wa pili nilikuwa napata pesa yangu mzuri sana.
Commission tamu tamu. Shukran.
Nilishikilia.
Shukran sana Annet. Labda kuna mtazamaji amekuona angependa kuzungumza nawe, labda angependa kujua branding zaidi, ana biashara yake angependa kubrand, anakupata wapi?
Yes. Mi napatikana hapa CBD Nairobi, Keekorok Road.
Naam. Mhm.
Kwa namba ya simu naweza nipata kwa 0721 173018.
Mhm. Mhm. Mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii unaweza nipata kwa Facebook, utanipata kwa Mark Ventures Branding Limited.
Mhm.
Yes.
Shukran sana Annet kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Natumai kwamba mtazamaji umeweza kujifunza moja mawili kuhusiana na masuala ya branding, lakini kwa yote amesema kwamba ni lazima ujisukume kwa biashara yako, kwa maisha yako binafsi, katika kila hali unahakikisha kwamba unaenda a step further, usikae pale pale.
Kingine amesema ni kwamba weka mguu mwanzo, wewe usijali mwili utaingiaje. Ukishaweka mguu mwili utafuata. Kwa hivyo hakikisha kwamba kama mtoto wa kike huketi tu ukakwama pale katika sehemu ambapo upo bila ya kuhakikisha kwamba unapiga hatua ya kwanza, ya pili. La tatu amezungumzia swala la muhimu, amesema kwamba kwa jamii yetu iweze kubadilika ni lazima wewe na mimi tuwe katika mstari wa mbele wa mabadiliko. Kwa hivyo kitu chochote ambacho unaweza fanya kusaidia mtazamaji, itakuwa ni bora zaidi ukisaidia. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela. Kwa niaba ya mwenzangu Suleiman Yeri tutakutakia wikendi njema. Imekuwa ni Kudzacha, nambari zake Anne tutaweza kuzipata kutoka kwa mitandao yangu ya kijamii. Nasema ubarikiwe.